Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka ni vizuri kumsifu vile Bwana tumemsifu tukiwa na nguvu. Bwana asifiwe. Ni yeye ametupea hiyo nguvu ya kumsifu vile tumemsifu. Haleluya. Kwa hivyo malaika kule mbinguni wanafurahia, wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakisema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni mwema, ni yeye ametupea hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hatujachoka kushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanarika simameni. Wanarika na junior youth simameni wote. Bwana asifiwe. Nataka mshangilie. Bwana asifiwe.
Are you ready? Mko tayari kushangilia Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Shangilieni wanarika. Amen, amen, amen. Tuwapige makofi mazuri. Wazee wasimame, wazee wasimame. Wazee wasimame. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilieni Yesu. Haleluya. Tuwapigie makofi mazuri. Wamama wote wasimame. Nataka wamama wasimame wote. Bwana Yesu asifiwe wamama. Shangilieni Yesu. Amen, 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 amen. Tuwapigie makofi mazuri. Watoto wasimame. Watoto wote wasimame, wa Sunday school, watoto wote wasimame. Bwana Yesu asifiwe watoto. Shangilieni Yesu. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Haleluya. Ni vizuri kuwa na furaha katika nyumba ya Bwana, kwa sababu tusipopata furaha hapa, tutapata wapi kwingine furaha? Tusipopata ile faraja na furaha katika nyumba ya Bwana, hakuna mahali pengine tunaweza pata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiwa katika nyumba ya Bwana, hapa ndipo tunafaa kuwa na furaha, tunafaa kushangilia, hapa ndipo uponyaji wetu uko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Hii nafasi nataka kutambua wageni wetu waliotutembelea siku ya leo. Kama we ni mgeni, ni mara yako ya kwanza, inua tu mkono wako tukutambue. Tuko na mgeni siku ya leo. Kama ni mgeni, inua mkono wako. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Tauliza tu kwa heshima, msimame tena, mkuje hapa mtuambie majina. Naamini tutabarikiwa. Karibuni sana wageni wetu. Mkuje tu mahali hapa mtusalimie na mtuambie majina, mtuambie kama mmekuja kushiriki pamoja nasi ama ni kutembea, na tutafurahia. Tuwapigie wageni wetu makofi wanapokuja mahali hapa kushuhudia matendo ya Bwana. Karibuni sana.
Hallelujah Church. Bwana asifiwe. Majina ni David na nimeokoka. Asubuhi ya leo nafurahia kuwa katika nyumba la Bwana kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefanya kukuja hivi tuabudu kupitia senior hapa. Mchukuaji wa video ndio ameniambia tuende kanisani. Naishi kwake kwa sasa na ndio maana nimefika. Simpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna kawimbo huwa napenda sana kukaimba, na kukiwa na nafasi, kwa sababu tutaendelea kushiriki Sunday, bado niko nitaimba. Bwana abariki sana.
Praise God. Praise God again. Majina ni Alia Nyambura, nimetoka Kitale. Mimi ni cousin ya bibi, nataka nishiriki pamoja naye.
Amen, amen. Tuwapigie makofi mazuri. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Wainuliwe, wainuliwe, wainuliwe sana. Tuwapigie makofi mazuri wageni wetu. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa nataka nipatie wenyeji nao hapa kadhaa washuhudie, naamini tutabarikiwa. Wenyeji wa hapa mko? Nani wa kwanza ako na ushuhuda? Piga Thagishu Komo. Mr. Thagishu Komo, karibu sana.
Amen. Hallelujah. Andũ othe merwo niĩ no ngũthiĩ, andũ othe merwo niĩ no ngũthiĩ, mĩaka mĩingĩ nĩndatuire itua, rĩu ndĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ matu-inĩ, ona mwarega niĩ no ngũthiĩ, ona mwarega niĩ no ngũthiĩ, mĩaka mĩingĩ nĩndatuire itua, rĩu ndĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ matu-inĩ. Jesũ anjĩtĩte. Niĩ Wasikii inasema kwa miaka mingi nilikata kauli, lakini kauli yangu imekamilika. Sasa ni safarini ya kwenda mbinguni. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wimbo huwa tunaimba sana siku tunasema, I'm happy today, so happy in Jesus, for he has taken away my sins. This is the time to be happy, the place to be happy. This is the part of time to be happy. And the way to be happy, hallelujah, is to make somebody and to have a little heaven down here. Amen. If you are never happy when in this world, you will never be happy. Amen. Jesus told Nicodemus, kama mimi nikikwambia mambo yaliyo dunia hii ambayo Mungu anakuja kutenda dunia hii, transformation ambayo Mungu anakuja kufanya dunia hii, and you don't believe me, utaaminije mambo na ambayo utaona na macho? Mahali ambako mbinguni hujafika, utawezaje kuamini nikikwambia? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mambo yale Mungu wetu anawatendea wapendwa ni mambo makubwa. Haleluya. Asubuhi ya leo nikioga, nilikuwa bathroom, nilikuwa nasikia Roho wa Mungu akinikumbusha kuhusu laana ya Adamu, laana ya kizazi cha Adamu. Nikauliza Mungu, what are you teaching me? Mungu akanisaidia ya kwamba kizazi cha Adamu Mungu alikimaliza. Hiyo mambo ya Adamu iliisha. Hata kama alikuwa ndiye mzazi wa kwanza, Mungu alimalizana na yeye na akaanza another generation. Wakati wa Nuhu akaanza generation mpya, akatoka wakati wa Nuhu akakuja wakati wa Abraham. Sasa the real covenant. Hallelujah. Amen. So sasa sisi tuko katika agano la Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo wewe mpendwa ambaye uko hapa asubuhi ya leo, let me remind you today, as long as umempokea Yesu Kristo, ninakutia nguvu asubuhi ya leo. Haleluya. Haijalishi dunia inakaa namna gani, hapana. Haijalishi ni mambo gani unapitia mpendwa, wewe uko katika agano la Mungu ambalo aliambia Ibrahimu ya kwamba mwanadamu wote, kabila zote duniani zitatamani kubarikiwa kama wewe. Haleluya. Kwa hivyo ujue ya kwamba wewe ni mbari, wewe ni mbari, na ndio sababu uko na nguvu ya kuimba, uko na nguvu ya kushuhudia, uko na nguvu ya kuomba, uko na nguvu hata umejazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninafurahi sana kwa sababu ya Mungu yale ambayo amenitendea. Wapendwa, Mungu amenitetea pale kazini, Mungu amenitetea kwa marafiki, kwa majirani, Mungu amenitetea. Yaani Mungu amenitetea na njia zote, na mimi ninamshukuru sana kwa sababu ya kunipanga. Amen. Nimepangwa na Mungu na mimi nimepangi. Kwa wageni mimi naitwa Thagisho. Unajua naongeaga saa ingine nasahau kusema majina yangu. Mimi naitwa Thagisho na niliokoka na mimi nafanya kazi pale Mount Zion Prayer and Retreat Center. Ukinitembelea hapo nitakuwa nimebarikiwa sana kuona mshirika wetu akikuja maombi hapo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It is an affordable fee ya 200 kwa siku na 500 kulala. Wewe kuja ukae maisha London. Hallelujah. Amen. Mungu akubariki sana. God bless.
Amen. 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 God bless you.
Praise God.
Amen.
Praise God again. My name is Goodluck and I have a song. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na Psalms 139 verse 30. It says, "He created every kind of people to live together in the one good.
Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Bwana asifiwe. Kuna mwingine amefungiwa, nasikia anachomeka chomeka. Kuna mwingine? Ah, dada yetu kutoka Burundi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kusema kweli, kutoka ile siku natoka hapa, nilienda nikakaa nyumbani. Nikawa na kitu moyoni kinaniambia, kwa nini hakusema? Kwa nini hakusema? Nikawa nakaa nafikiria, natafakari, hivi mimi nitasemaje pale? Vile mimi ni mgeni, nitasemaje na nitazungumza nini? Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu, akisema anatenda. Na ni Mungu akishasema, akiamua wewe utakuwa hivi, ni hivyo hivyo. Usipinge. Usiseme mimi hapana. Mimi ni msomi, nimesoma, nina elimu, siwezi nikafanya hiki, hamna. Hapo unakosa. Sasa mimi kitu nataka niseme kinanihusu mimi, pia kuna wengine kitagusa moyoni. Naweza peleka muda, mnaweza kunisamehe tu kidogo. Kuna mambo wanaita washirikina, sijui mnaweza elewa hiyo. Na mambo wanaitwa kafara, kutoa kafara. Kuna mtu anaweza akatoa kafara au tajiri. Mimi kuzaliwa kwetu tuko watoto 9. Na mimi nimezaliwa niko na pacha, niko na mwingine, tulizaliwa tuko wawili. Sasa kuna mambo ya kishirikina yalikuwa yanatendeka huko nyumbani kwetu, na baba yangu na baba mdogo wanataka kuwa matajiri. Wakasema sasa tutaweza kutoa nani kafara? Wakasema kama wewe mko na pacha mnaweza mkatupea doto. Sasa kusema doto ni mimi hapa. Na mimi kitambo niko mtoto mdogo mchanga, mama yangu alikuwa anapenda sana kunishirikisha na hayo mambo ya kuenda kanisani. Badala ya hapo wakaenda wakaitishwa kuku nyeupe na ingine nyeusi rangi moja moja na ng'ombe na kondoo, wakaweka hapo. Si wakaniita, kuniita wakaona giza. Useme amen. Amen. Mungu kweli alinifungia. Na hiyo jina yangu vile wanapandisha wakaona moshi, ni wewe unapanda. Ni vile wakiita jina yako, picha yako inapanda. Hapo picha yako ikipanda ni kisu mara moja tu wanadunga unakufa. Wenyewe wanakuwa matajiri, wewe umeshakufa. Ama unakuwa kilema, unakuwa zezeta vile vile, mkono haushikiki, sijui kuaje. Nataka niseme mama uko hapa, baba uko hapa, usitafute pesa kwa ajili ya kuua mtoto wako. Unajua kitu kilitokea kwa baba yangu na huyo baba mdogo. Baba yangu mdogo akaendelea na hayo mambo. Wakaendelea mpaka vile wanashindwa, nikawa kichaa miaka hii 3. Nikawa mtu hajielewi, sisomeki, masomo yangu yakasimama. Kwa hapo wakaniteka. Walinibaka kweli, na nikazaa mtoto mmoja wa kiume. Na mtoto wangu wa kwanza. Nilikuwa sina jinsi, ila mama yangu alikaa pembeni yangu. Nakumbuka siku ya kwanza najua niko na mimba, nilikuwa sijielewi, kichaa haelewi chochote. Wanasema niko na mimba, nakuja kwa mama yangu namwambia, mama, mbona tumbo yangu ni kubwa? Ni nini? Nimekula nini? Mama anaanza kulia. Nikawa nasema hii ni nini? Nikaenda kwa hiyo pacha yangu. Hivi Korwa, mbona mimi tumbo yangu ni kubwa na tumbo yako ni ndogo, inakuaje? Ni nini kimemshika? Akasema, unajua mdogo wangu wewe umekula sana. Akasema, sawa. Basi nikazaa wakati niko na mtoto wa mwaka 1.5 ndo ni Mungu akanitendea mema. Mungu akasema nataka upone, na nikapona kweli. Ndio na mimi hivi mnaniona niko Ushirikina yana vitu yanakuendesha na yasiyo sawa. Hivi baba mdogo wangu akaendelea nayo mambo mpaka Mungu akasema akirudia tena kuleta vitu vyako kwake vitaenda kwenye mkono wa mke wake. Ni kweli Mungu alitenda mambo. Upande mmoja wote wa mama mdogo wangu mimi ulijaa maji, mguu ukavimba, mkono ukavimba, kichwa kipande kikavimba. Hivi baba yangu, na sijui kama ameshakufa, aliendelea nayo mambo yake mpaka na mimi kufika hapa ni mambo tu ya kukimbia kimbia. Baba yangu hivi akashikwa na ugonjwa, akakonda ako hivi. Baba yangu akitembea barabarani hivi ulikuwa unasema ule ni mzee wa heshima, anaheshimika. Alikuwa na vitu vyake, yaani hivyo vitu vyote hata vimeisha. Amekonda akakuwa hivi hivi, akiwa anapitisha maji hivi unayaona venye anapita. Anaweza kuvalia suruali moja na mtoto wangu wa kwanza. Fikiria jamani hilo, eh? Na alikuwa ni mtu akitembea vizuri kweli, unamuona ni baba mzima amejaa, yaani nyama zimejaa kwenye mifupa, yaani hivi. Hata wakati niko napanga kuja huku nilimwambia baba yangu, nataka nikwambie mambo yote mlifanya, mimi nimekusamehe, ila naomba uende usimame katika kanisa uombe msamaha. Hata mimi nitakuwa nimeshaenda, uende usimame uombe, nitajua kama umeomba msamaha. Lakini mpaka sasa niliambiwa hajaenda. Mzee wangu ni mtu wa ombaomba, ni mtu wa hapo, na alikuwa na vitu vyake. Hata sijui niseme nini. Kitu naomba sasa kanisa, kama vile mlinipokea ile siku ya kwanza, muendelee kuniombea juu hata na hivi nikiwa nalala, hata na hivi nikiwa nalala nasikia vitu vinakuja kwenye akili yangu, mnaniambia unajua baba yako alikupeleka hapa na hapa, na hivi tunakuhitaji ukuje haraka haraka. Na hivyo vitu vilisema kwamba baba akikufa bila kutoa hivyo vitu kwenye makaburini, mimi nitafuata. Naomba muniombee sana, hiyo ni ombi kwangu. Hata na huko nyumbani nilikuwa nawaomba wa kanisa waendelee kuniombea. Asante.
Amen. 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 Haleluya. Lakini kwa mambo yote maombi inafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tazidi na kumwombea dada, naamini Mungu atamtendea miujiza. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kinaloweza kumshinda huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri kwa sababu anaweza yote. Amen, amen, amen. Kwa hivyo tutaenda sasa kutoa sadaka. Tayarisha sadaka yako. Tukitoa nitauliza wanakwaya wakuje, wataimba wimbo moja tukitoa sadaka. Kwa hivyo wanakwaya, kujeni tuimbe wimbo moja tunapotoa sadaka.
Mungu awabariki sana na awatendee mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka kuita Titus wakuje, baba mchungaji yakuje awaombee. Oh Titus, kujeni mahali hapa.
Wacheni tuombe. Baba wetu, tunakushukuru wakati huu na masaa haya kwa ajili wewe umekuwa pamoja nasi Bwana tangu tuanze mpaka mahali tumefika. Mungu, tumeona mkono wako, tunasema wewe ni Ebeneza. Ni asante kwa ulinzi wako. Wiki ambayo imepita Bwana, ulikuwa pamoja nasi, umetulinda wiki mzima, umetuonekania, umetupatia jambo ya kufanya na mikono yetu, na kwa sababu umesema utabariki kazi ya mikono yetu, Mfalme, umetubariki, na ndio maana hawa wanakuja kutoa zaka zao wakati huu. Mfalme wa ajabu, unaona kila roho ya kila mmoja, na Mfalme, imekupendeza uchukue zaka zao. Mungu wa ajabu, zaka hizi ninazinua mbele zako, ili Mfalme wa ajabu zikapata kibali mbele zako. Mungu, umesema tulete zaka kamili, nawe utanyosha mkono wako na kutubariki. Baba, utatuondolea yule mharibifu katika maghala zetu, na utatubariki, tutapanuka, tutainuliwa. Ni asante Mfalme. Sadaka tithe hii Mfalme wa ajabu ambayo imeletwa mbele zako na mbele ya kanisa hii, Mungu wa rehema, ninaibarikita kwako, na wale ambao wameleta Bwana uweze kuwabariki, wafungulie milango Mfalme wa ajabu ya maisha yao, ili Baba hata kile kimebaki Mungu wa ajabu kikazae hata mara 100, ili Mfalme wakajua kwamba wewe ni Mungu na unawabariki na unawatendea mema. Waondolee maradhi na waondolee magumu katika maisha yao. Wale wote Mfalme wametoa sadaka, wabariki pia, uwatendee mema, waonekanie. Ni asante Mfalme kwa ajili tumetoa kwa kujitolea tukiwa na furaha, sio kwa kusurutishwa. Mungu wa rehema, ukapokee sadaka yote Mfalme na ukaibariki. Na ni katika jina Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi mbarikiwe, mpate mazao mara 30, mara 60, mara 100, maghala yenu yazidi kupanuka na Mungu abariki maisha yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inauliza mtu wa kwenu hawezi. Bwana asifiwe. Awaite wazee wamuombee. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye hawezi, awaite wazee wafanye nini? Wamuombee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka dada yetu kutoka Burundi akuje mahali hapa, wazee wamuombee, wamwekelee mikono. Hiyo mambo tutaitenganisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anaweza, katika jina la Yesu Kristo ambaye ako na nguvu. Tuseme a big amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka niulize Pastor Hiobu pamoja na wazee tukuje tuwekelee huyu dada yetu mikono. Naamini hiyo mambo ambayo inamfuata nyuma tutaitenganisha, kwa sababu tunajua kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo dada yetu utapiga makofi, magoti mahali hapa tunapokuombea. Tauliza wazee, baba mchungaji akuje aombee huyu dada. Na tuendelee kuintercede. Inua tu mkono wako kuelekea huyu dada katika jina la Yesu Kristo.
Basi tunaenda kuamini pamoja.
Baba na Mungu wetu, wewe ndio uko na nguvu kuliko miungu zingine zote za ulimwengu. Vile mfalme wazazi wake walikuwa wamempangia, sio hivyo ilikuwa na haitakuwa hivyo. Na laana zote, mfalme wa ajabu, ambazo zinaweza kuwa zikitokana na wao kwa nia zao mbaya, mfalme, siku ya leo umetupatia nguvu na mamlaka za kuzivunja-vunja katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote na ngome zote za yule mwovu mbaya shetani, zote tunazivunja-vunja katika jina la Yesu Kristo. Jambo lolote ambalo limeongewa kinyume cha huyu dada, sasa tunalikataa, halitafanya kazi katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa ajabu, yeyote ambaye alikuwa na nia ya kutoa kafara huyu dada, Mungu wa ajabu, hayo mawazo yote tunayateka nyara na tunayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Mpango wote wa shetani kwa huyu dada sasa tunaukataa, tunachukua nguvu, tunachukua mamlaka, tunakataa huo mpango wote wa shetani katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa ajabu, maneno yoyote ambayo yameongewa kinyume cha huyu dada, saa hii tunaikataa na kuivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa ajabu, huyu dada ni wako, na mfalme tunamzingira na damu ya Yesu, na tunasema mfalme sasa sio mtumwa wa shetani, bali amefunguliwa na yeye ni mwana wa Mungu. Yeye atakuwa delivered na atakuwa mwana wa Mungu na atajulikana kama mwana wa Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho kitainuka kinyume chake kuanza sasa na kuendelea. Maisha yake mfalme yamehifadhiwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ambayo inanena mambo makuu kuliko damu ya Abeli, sasa ikamzingire katika jina la Yesu Kristo, ikakuwa ikinena juu ya maisha yake. Maisha yake mfalme wa ajabu ni maisha ya kuendelea, ni maisha ya kupanuka, ni maisha ya kustawi. Mfalme wa ajabu, vizuizi zote ambazo zimejisimamisha katika maisha yake, sasa hizo vizuizi tunaziondoa katika jina la Yesu Kristo. Mlango ambao shetani amefungulia katika maisha yake tunaifunga katika jina la Yesu Kristo, na kuamua nguvu zote za giza zikaondoke maishani mwake katika jina la Yesu Kristo. Wale watu ambao wana nia mbaya juu ya huyu dada, wote tunawatumia upofu katika jina la Yesu Kristo, wasikaweza kumuona katika maisha ya kiroho, kwa maana tumemficha katika hiyo damu ya Yesu. Ni asante Mungu kwa maana leo unamweka huru. Leo mfalme wa ajabu tunamtangaza kuwa huru. Ni asante mfalme kwa maana umetenda hivyo, na huyu dada atatembea akiwa huru, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. You are free in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. We have been given authority. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nzige na nyoka na kila aina ya mapepo machafu katika jina la Yesu Kristo. Sema a big amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nialike Elder Gigi aweze kutuletea matangazo ya siku ya leo. Niseme mbarikiwe sana. Mungu awazidishie mahali popote mwendapo, mwenende na baraka za Bwana. Mungu awabariki sana.
Asante sana Elder Nyaga.